Tumeyasikia mengi na kuyashuhudia mengi, hususan liliposikika jina la Mzee Juma Ali Magoma. Sisi tumefika hapa nyumbani kwake kuzungumza kuhusiana na yale yanayoendelea kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii kutokana na hukumu ambayo imetoka kutoka kwa wao ambao walikuwa ni washtaki kwenda kwa washtakiwa, kuwa baraza linatakiwa kung'atuka na uongozi unatakiwa kuachia ngazi, kisha wao wakabidhiwe majukumu katika klabu hiyo. Tupo kuyasikia mengi kutokea hapa nyumbani kwake kwa Mzee Juma Magoma. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, utapata kuyasikia mengi ambayo ulikuwa unatamani kuyasikia kutoka kwa Mzee Juma Magoma. Mzee wangu, hali gani?
Mimi si jambo ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Afya iko salama kabisa?
Na afya njema, Mwenyezi Mungu kanijalia.
Mambo yanakwenda vizuri Mzee Juma.
Mambo yanakwenda vizuri, kipato na mafanikio Mwenyezi Mungu.
Kipato na mafanikio cha Mwenyezi Mungu ndicho ambacho kinakupa aweni ya maisha.
Cha Mwenyezi Mungu. Cha Mwenyezi Mungu. Sana sana sana.
Tumeyasikia mengi Mzee Juma Magoma, lakini jana Young Africans waliketi kitako na kubwa hasa kuzungumzia kile ambacho ni hukumu kutoka kwa mahakama, lakini kupitia kwa washtaki ambao mlikuwa ni ninyi Mzee Juma Magoma. Kipi kilikusukuma mpaka kufikia hatua ya kwenda kushtaki mahakamani?
Kwanza kabisa ni washukuru wanachama wa Yanga. Ni washukuru viongozi nao vile vile wa Yanga. Sawa bwana? Vijana pia wa Yanga vile vile. Ni washukuru
Hapo umecheka kidogo mzee wangu.
Wapenzi, maana wapenzi ndio wamenipa changamoto sana ujue. Wapenzi nao vile vile wa Yanga kwa weledi wao wa uelewa wao, maana ndio uelewa wao uko vile kwa haya ambayo yaliyotokea. Shele bwana. Nimemaliza. Hili swala ni la muda mrefu. Mimi nimekwenda kuchukua hukumu kupinga hii katiba jinsi ilivyopitishwa kwa wanachama. Sawa eh? Sababu katiba hii la simu ya katiba hii, yani kama ni ndio ni nini tuseme nini agenda ya katiba hizi. Sawa bwana? Tuliletewa katika mkutano wa wanachama katika ukumbi wa Yemen.
Yemen.
Unajua ukitoka huko kama mtu hujui kitu chochote, wewe ni mwanachama tu, umekwenda kwa kawaida tu. Sawa eh? Hauko labda katika tawi au upo nini nini, unakwenda tu katika mkutano, si mkutano wa wanachama, unakwenda pale. Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo.
Mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
Yes, right.
Kwa miongoni mwa ajenda ambazo zilizungumziwa katika mkutano ambao mlishiriki,
Agenda 20 hiyo.
ilikuwa ni ajenda ya 19 ambapo ilikuwa ikizungumzia ya 20 mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
Kipengele cha 20 au vipi?
Kwenye iko kipengele kimezungumzwa vyema zaidi. Kipi ambacho kilikupa maswali ya kwa nini mpaka kufikia huku?
Kwanza ule mkutano wenyewe hakutakiwa kujadili kitu. Sawa? Kitu ambacho cha kwanza kimenistua, ule mkutano hakutakiwa maswali.
Mlikuwa ni wasikilizaji tu sasa.
Ni unatakiwa usikilize tu. Sawa eh? Ilianguka maswali ya hoja ya kutaka kuhoji uongozi baada ya rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya, ndio bwana, alivyotoa sasa kwamba wanachama wa Yanga sio kila kitu mnaitikia ndio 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 ndio.
Ya 4. Kuna vitu mnapaswa kuhoji
Kuna hivyo hivyo kuna vitu mnapaswa nini kuvihoji. Tunatakiwa mkutano huu leo tunamaliza mambo yetu yote hapa. Tukitoka hapa hatutaki tena malalamiko nje ya ukumbi.
ya mkutano.
Sawa? Mimi nilivyopewa hivi haraka haraka kwa nikakamata hiki kipengele.
Moja kwa moja jicho lako likaangazia
Moja kwa moja imekwenda, ilipofika hapa nikanasa. Sawa bwana?
kwenye mapendekezo na marekebisho ya katiba.
Unaona bwana, huku mbele kuna agenda moja na wewe nimekamata wewe. Tukaona agenda hizi mbili.
2.
Na kwa hapo mheshimiwa madam kazungumza hapo tujaribu kutoa hoja.
Swala limalizikie pale pale kwenye mkutano.
Ngoja nimalizie hapa pale, acha nitoe kidole changu.
Hoja yako.
Nikanyosha kidole changu na wenzangu tulikuwa kama watu watatu, ina maana kwamba yote atakayechaguliwa pale anaweza kuongea.
Ana kuzungumza.
Nenda ndani. Sio bwana? Anaweza akaongea. Lakini haikuwa hivyo. Vidole vimekwenda juu, vidole vimekwenda juu, lakini watu hawataki kuweza. Mpaka mwisho kwamba mpeni, anazungumza kwa chini, lakini anapoongea kwa sababu hata yuko mbali pale, unajua kabisa yeye alikuwa anataka mimi nipewe ile mic.
Uzungumze.
Sio bwana?
Lakini mic ilikuwa ni inakwepesha kuja kwako.
Inakopeshwa. Maulidi wa Kitenge alikuwa hataki, kaja katibu mkuu kakataa, kaja mwenyekiti naye kasimama pale hakutoa mic. Sio bwana? Nikagundua hapa kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kinaendelea.
Lakini hawajui, wanashindwa kujielewa tu wao wenyewe kwamba unaponikataza mimi nisizungumze kwenye mkutano, unataka mimi nizungumze nje ya mkutano, si ndio bwana?
Kwenye hili swala Mzee Magoma, swala lilikuwa ni mapendekezo na marekebisho. Kwa nini ulikuwa una hoja na hoja yako ilikuwa imelenga nini hasa kwenye marekebisho na maboresho ya katiba?
Kuna kitu hapa mapendekezo na maboresho haya.
Mapendekezo na marekebisho.
Mapendekezo haya kwa ndani, katika ukurasa wa ndani imezungumzwa kabisa kwamba matawi yatatoa, yani mkutano wa matawi utashirikisha wanachama watano watano kila tawi
Ambapo tawi ili lipate ithibati inatakiwa liwe na watu 100.
100. Halafu katika mkutano wa wanachama inatakiwa litoe watu watano,
Watano. Ina maana wanakuwa ni wawakilishi wa wale 95 wanaokuwa wamebaki.
wawakilishi wa wanachama 95. Shele bwana, bado katiba haikidhi, inazungumza kwamba swala la mwenyekiti wa Yanga pale halipo, mwenyekiti wa klabu limeondolewa, linakwenda kwa urahisi tu, moja kwa moja rais. Sawa eh? Nitaka kuhoji hilo bila kufikiria kwa kipindi ambacho hiki katiba hii itakapokuwa imepitishwa, nani atakuwa rais wa
Imepitishwa. Hoja za msingi ulikuwa nazo kabla ya katiba kupitishwa, ila ni hawakutaka kukusikiliza,
kabla hautaka kunisikiliza. Yaani maana yangu ni kwamba huko wanapokwenda kurekebisha katiba, basi kitu fulani kinatakiwa kiwemo.
kwamba waliujua mpango wako mapema kabisa, ndio maana mic ikawa inakopeshwa.
Mimi mara nyingi huwa kwenye mkutano huwa sipati, huwa wanipi.
Hawakupi. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi?
Wananijua, sio wananijua. Mimi niko hivi. Sawa? Mimi niko hivi. Mlichoandika ndio nitahukumu kwa kile ambacho mlichoandika. Basi ndio kawaida yangu.
Wewe ni mtata.
Mimi sio mtata, mimi nalilia kila kitu kinyoke. Sawa bwana? Si umeandika mwenyewe? Sasa kile ulichoandika na mimi nakuulizia hiki kilichoandika sasa ndio utata wangu. Hataki mtu uulize, na ndio maana ule mkutano hataki mtu aongee kitu chochote. Wao ni kupokea maelezo tu.
Sasa mlikuwa mmekwenda kusikiliza mapendekezo au mlikuwa mmekwenda kusikiliza yaliyopendekezwa na wao?
Tumekwenda kusikiza yaliyopendekezwa na wao pamoja na ile semina zao waliokuwa wanazifanya nje mpaka bungeni. Kwa ni kusikiliza basi. Sasa jinsi walivyoandika hapa na uelewa wangu mimi nadhani hata wewe ndio uelewa wako vile vile. Wanakwenda wameomba kuja, wamekuja kuomba ridhaa ya wanachama kwenda kurekebisha katiba. Sawa? Sisi tumewaruhusu, mkutano mzima tumekubali
Katiba ikarekebishwa,
ikarekebishwa. Lakini baada ya kurekebishwa katiba inakuwaje?
inatakiwa irudi kwenu ninyi.
Kwa wanachama uliitishwa tena mkutano mwingine wa wanachama?
Ninyi ndo wanachama, tuwaulize, mkutano uliitishwa,
Au yani ulipotoka huo ndo basi ndo kama vile ndo umepitisha katiba. Haukuitishwa mwingine mkutano. Sawa?
marekebisho yaliyofanyika ni haya, wajumbe mnaafiki au muafiki?
Hakuna mnafiki au hakuna kuulizwa. Yaani kilichoulizwa ni hapo tu. Jamani mnasemaje? Tunataka kwenda katika mada ndio basi. Sawa eh?
Uliliona hili na
Na nilikuwa najua hili litaleta matatizo.
ndo haya ambayo yanatokea hivi sasa.
Ndio ambayo sasa hivi yanatokea. Baada ya kuliona hili, hii rasimu ikachukuliwa ikapelekwa, wakarekebisha, ikapelekwa kwa Baraza la Michezo, wamegonga, wakapeleka msajili wa vyama vya michezo, wakagonga muhuri, wakaenda TFF wakagonga muhuri, wamemaliza kazi.
Baraza la Michezo Tanzania BMT. Na mchakato ulikuwa unapaswa kufanyika ndani ya miezi 6 kufuata yale mabadiliko ya kikatiba ambayo yalikuwa yamefanyika na yalifikiwa kwenye mkutano mkuu. Ulikuwa ni sehemu ya wale ambao walikwenda kufanya uchaguzi wa rais na makamu wake
Kwenye mkutano mkuu.
kwenye uchaguzi. Sasa baada ya mapendekezo na marekebisho, ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihusika kwenye uchaguzi
Ndio imefanyika. Mimi sikwenda, si nilikuwa silikubali hili. Na mimi kadi ya nani ya katiba hii mimi sina, sijachukua mimi.
kwa sababu haukubaliana na katiba ambayo imetolewa.
Sikubaliani na hili.
Sheria bwana. Na wanapokuambia sio mwanachama, na mimi naambia
Sasa mfumo wa mabadiliko haukutambui wewe kama mwanachama. Wewe unajitambua kama nani?
mwanachama wa klabu ya Yanga.
Ipi?
Yanga hiyo. Kuna katiba ambayo imeondoka hii, imeua hiyo. Hiyo katiba ni halali ya 68. Katiba halali ya Yanga ni ya 68.
Ipo hii sasa ambayo imefanyia marekebisho.
Marekebisho yaliyofanyika ni ya 2011, lakini haijachagua hii. Hii wanaikwepa. Hii haijafanya uchaguzi hata siku moja hii. Wanaikwepa.
Hii ya 2011.
2011 ilifanyia mabadiliko kutoka katika katiba ya 68. Sawa? Kwa hiyo zimekuja katiba ya 2010, imekuja katiba ya 99, imekuja katiba sijui ya 2000 na hii ya juzi walifanya nani 2000 na ngapi? Hii.
Haya mapendekezo sasa
Hii uchaguzi uliofanyika alongia Engineers.
2022.
Imekuja 2022. Sio bwana. Lakini hizi katiba zote hazijasajiliwa. Iliyosajiliwa katiba hii
Moja tu. Ya 2011.
ya 2011 ya 1968 na 2011 imesajiliwa.
Ndizo ambazo zimesajiliwa.
Basi hizo zote zinafanya uchaguzi hazijasajiliwa. Na wenyewe wanajua
Hilo ndo linakufanya utambue uongozi wa Yanga kuwa ni batili ndani ya
baada ya kuwauliza wale katiba ipi halali ya Yanga,
wao. Walikujibu ipi?
wamenijibu katiba halali ya Yanga ni ya 68 ambayo imefanywa marekebisho 2011.
Maamuzi ya kimahakama yapo sahihi na wanapaswa kung'atuka kwenye nafasi zao.
Ndivyo ilivyo.
Unahitaji hilo lifanyike.
Kwa sababu Lita ameingia kama shahidi mahakamani. Lita ameitwa mahakamani na akatoa ushuhuda wake.
Hukumu ilitoka na ukaenda kukazia kesi, ukaenda kukazia hukumu mara baada ya hukumu kuwa imetoka.
Nimekatia.
Lipi ulilokuwa unalitaka kwenye uongozi? Kwa sababu yapo ambayo ukizunguka kwenye
Nilikwambia kwamba niliongea na viongozi wa Yanga kabla ili sijalifanya. Sawa? Nia ni kwamba tukae chini turekebishe ili. Sawa?
Muda huo ulikuwa tayari ushakwenda kushtaki mahakamani au ilikuwa bado?
Bado. Naona bwana, nia kwamba sawa turekebishe ili liende sawa.
Ili swala liende sawa.
Lakini meza imenikimbia. Sasa nitaipataje haki yangu? Lazima niende katika chombo cha mahakama chenye maamuzi ya katiba ya nchi.
Chombo chenye maamuzi kikatiba.
Nimekwenda kule nimepata haki yangu kwa sababu vielelezo vyote nimepeleka. Sawa, nimeuliza huku wamenijibu, nikauliza huku wamenijibu, katiba halali ni hii. Sasa kama katiba halali hawa kumbe hawako kihalali. Sawa? Nikacheki baraza la wadhamini. Inakuwaje nyinyi mnakaa madarakani, sisi mali zetu sisi mnalinda nyinyi, tumekupeni. Nyinyi mnakaa madarakani, watu wanakuja, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanaondoa wanachama, sawa? Wanahamisha vitu, timu inakwenda. Zamani uwanja ulikuwa pale Kaunda, wanahamisha timu wanapeleka huko. Nyinyi mpo, wanachama wanaondolewa sasa hivi madarakani.
Mliowapa dhamana ya kusimamia ni kwamba wamefeli kwenye hilo eneo.
Wamefeli katika kusimamia. Wamekuja mahakamani wamejibu. Nguvu ya pesa ndio ilotufanya sisi tuwe hivi, sisi hatuna hela.
Kwenye hilo baraza la baraza la wadhamini, ni nani aliyefika mahakamani
Mwenyekiti wa baraza la udhamini Abedi Mohamed Abedi.
ambaye alikuwa
Abedi Mohamed Abedi.
Mama Fatma Karume pamoja na mwenzie
Yeye hakuja mahakamani.
waliwakilishwa na nani?
Hawakuja kabisa mahakamani. Wamepelekwa, unajua unapopewa summons ni court server ndio anakwenda kwa server. Sawa? Wamekwenda kuseviwa lakini wamekosa ushirikiano kwa sababu walinzi wanasema mama kasafiri kenda Uarabuni. Sasa mtu hawezi kukaa kule, lazima arudishe jibu mahakamani. Sawa? Court server ni wa mahakama ndio alotupa yule. Sawa? Hatutaki msevu makaratasi nyinyi wenyewe. Tunatakiwa msevu makaratasi na court server. Wakatupa jina ili hapa court server huyu hapa. Tumetumia 500,000, sawa kwenda Zanzibar. Tumetumia tena sasa hivi 500,000, milioni hiyo. Sawa? Kwa hiyo hapa tulipokuwa sasa hivi tuko katika swala moja tu. Wale kuchomoka hawezi kuchomoka. Ni meza tu.
Kuna swala ambalo lilizungumzwa, umesema kuwa mwenyekiti alikuwepo kwa upande wa washtakiwa ambaye ni Abeid, si ndivyo?
Mwenyekiti wa baraza la nani la wadhamini.
La wadhamini. Lakini linalozungumziwa hapa ni wapi alizipata sahihi za ushahidi Wa wale wengine ambao walikuwa kwenye baraza hilo, Mama Fatma pamoja na Mzee Jabir Katundu, alipata wapi zile sahihi zao?
Kwamba hajasainiwa zile. Hao walioiba zile nyaraka ndio waliosaini wao. Wale hawakufika mahakamani mpaka tukaambiwa tuwatangazie kwenye vyombo vya habari, kwenye gazeti. Tumetangaza hilo.
Yani utaratibu wa kimahakama ulifanyika hivyo.
Tumetangaza, tumempelekea mama gazeti.
Kuna hili
Ilibidi asimame Abedi sasa kama mwenyekiti wao ambaye yeye ndio amekubali yote hayo. Kwa mimi nimezidiwa kwa nguvu ya pesa.
tuliweke sawa mzee Juma Magoma. Hizi sahihi ambazo jana zimezungumzwa na mwanasheria wa Yanga kuwa Abeid alizigushi, sivyo ambavyo alisema.
Kagushie kesi yake na kuna kuchukua nani hukumu. Alokwenda kuchukua hukumu, kwa sababu mimi sijawasevu ujue nayo, sijawasevu. Alokwenda mahakamani kwenda kuchukua ile kesi ndio hao waliofanya mambo hayo.
Wamegushi wao.
Wamegushi wao. Alafu wanakuja wanazungumzia hivi. Okay, hivyo wanavyosema wao, hivyo wanavyosema wao. Sawa bwana? Wamwachie mwenyewe mama.
Karatasi hizo walizipatia wapi wao? Nyaraka wamezipatia wapi?
Mahakamani, mko mahakamani. Ndio maana kitu ambacho ninachoshangaa hapa, chombo cha sheria cha mahakama kinatoaje nyaraka za mahakama katika kesi ambayo walokuja kuchukua si washitakiwa?
Sio wahusika.
Kuna nini hapa? Sherewa? Hapa kuna picha gani inatakiwa kuchezwa? Walioshtakiwa ni watu wengine. Sawa? Wale labda ambao labda hawakuja mahakamani, sisi hatukutokea kipindi kile, lakini sasa hivi tumekuja tunataka mtupe nyaraka. Wewe ambao hizi nyaraka ukushtakiwa wewe unakwenda kuzichukua kama nani? Umepata wapi mamlaka hayo? Na ni nani alokuwa ametoa hizo? Kwa hiyo wewe unaposema imegushi, wewe ndio ulogushi. Hakuna mtu mwingine, ni wewe. Barua za kujitoa Mzee Katundu zipo. Sawa? Barua ya kujitoa Francis Kifukwe ipo. Sasa unasema hao wamesaini. Nani kasaini?
Nawe pia ni miongoni mwa wale wanaohusika kwenye kugushi. Uligushi sahihi ya nani?
Kwa nini nigushi? Kwa hiyo ndio court server. Hawajui hao wanazungumza.
Na wanasema kuwa Mama Fatma pamoja na Mzee Jabir Katundu wanapaswa kuungana kwenye hili la kufungulia kesi ya jinai.
Hawajui. Waungane, si tatizo. Waungane. Mahakama ipo, court server yupo.
Tutafsiri nini kile walichokizungumza kupitia mkutano wao wa jana dhidi ya waandishi wa habari?
Kutafsiri kwamba ndani ya Yanga kuna Simba.
Ndio wanaoiongoza Yanga.
Ndio anaongoza Yanga. Ndani ya Yanga kuna Simba kwa sababu hili wanalizungumza sasa hivi la taharuki, walikuwa hawana watu wanakwenda kuchukua jalada. Sawa bwana? Na wamechukua chini ya miezi mitatu nyuma. Sawa? Kwa nini ile miezi mitatu, mwezi mmoja tu wasizungumze na waandishi wa habari? Waje kuzungumza leo. Kuna nini hapa? Ni kwamba tayari hao wanataka kuiuza Yanga kwa Simba.
Tunachojiuliza sisi ambao tumesikiliza na tumekusikiliza wewe ni kuwa namna ambavyo kesi ilitolewa hukumu, muda uliokwenda kukazia hukumu na muda wao waliopata taarifa kuwa hili swala wao limeendeshwa chini ya kapeti bila taarifa yoyote kufika pale kuwa kuna hili linaendelea mahakamani, na mzee Juma Magoma ni mshtaki na anaowashtaki ni hawa
Katiba sio yao, walioshtakiwa hawahusiki na katiba ile. Wadhamini sio wale ambao wameteua wao katika katiba yao.
ambao hivi sasa wapo.
Sio bwana, wale ni wadhamini wa huko. Sisi tunapa taarifa wale kama nani? Hatuwatambui sisi kisheria. Unakwenda kumpa mtu taarifa mtu ambaye humtambui kisheria, hayupo kwenye katiba 68. Unakwenda kumtambua?
Wale ambao mlikuwa mnawatambua taarifa ziliwafikia, ambao ndio Mama Fatma Karume pamoja na mzee Jabir.
Ziliwafikia. Ndio tumewapelekea kwa Mama Fatma, wamekosa ushirikiano. Kwa hiyo Seba anakuja mahakamani kuja kuzungumza, kakosa ushirikiano kwa Mama Fatma. Alivyofika walinzi ndio wamezungumza kwamba mama kasafiri. Sawa? Kwa mzee Katundu wamempelekea, Katundu kasaini. Sawa? Alafu kaandika na nini barua ya kujitoa kwenye kesi kwa sababu amepata ugonjwa wa moyo, kafanya operation, hawezi tena kuhusika katika masuala ya Yanga. Unaona bwana? Zote zimekwenda ziko mahakamani. Hivyo vitu vyote havina shaka, waende tu.
Sasa hukumu inawaondosha hawa ambao wapo, na ndo eneo ambalo linagusa hisia za watu wengi zaidi.
Likimtaka Engineer Hersi atoke kwa sababu katiba haimtambui ile ambayo imepita, si ile ambayo imefanyiwa marekebisho.
Ndio maana nikakwambia vipi? Alokwenda kwa save wale nani? Mtu wa kusevu ni mimi na court saver. Yaani bwana court saver, klabu unapajua? Ah, sipajui, twende.
Nikupeleke
Nikupeleke. Anakwenda kwa save, wao wameseviwa. Waendelee kula kuku. Wapo mahakamani. Bado viongozi wa Yanga wasio na mashaka.
wasio na mashaka.
Bado ni viongozi wa Yanga. Lakini hicho wanachokifanya sasa hivi wanataka
Lakini kesi inawahusu wao kwa sababu wao ndo mahakama imetoa maamuzi ya kuwa jambo haliko sawa, na wao ndo wapo kwenye uongozi ambao katiba haiwatambui, basi hivyo wanapaswa
kwamba wameseviwa. Tatizo linakuja kitu kimoja, wameseviwa. Maana unatakiwa uwe saved, alafu wewe ndio utoke ulipuke. Sawa? Sio unakwenda kuchukua chini ya carpet, alafu unakwenda kuleta mgogoro wa makusudi ndani ya club. Maana hiyo wanauandaa mgogoro makusudi. Sawa? Watu watoe taharuki.
Unaposema kuseviwa, kuna mtu anayetazama anashindwa kuelewa kuseviwa maana yake ni nini.
Ni kwamba kuna muhudumu wa mahakama ambaye hawa wanaweza kawa katika auction mart nini maana yake ni watu wa mnada, si ndio bwana? Auction mart ndio. Kuna chaguzi linalochaguliwa na mahakama kwamba hawa ndio watakuwa makoti broker, sawa, na hawa ndio watakuwa makoti server, makoti server.
Makotsepa.
Ushaelewa bwana? Sasa kwa hili yule mhudumu wa mahakamani, mahakama mara imesema anatakiwa mhudumu wa mahakama, sio nyinyi mwende mkasave wale. Mwanzo hata mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa nini, nikawa mimi nadai zile nyaka zangu niende kwa Mzee Katundu kwenda kumsave, au niende kwa Mama Fatuma Karume niende kumsave.
Ukamsave.
Lakini mahakama imenielekeza kuna 1 2 3.
Kuna moja, mbili, tatu natakiwa afuatishwe.
Wewe unatakiwa ukae na huyu umlipe huyu gharama zake. Nimekaa naye chini katika gharama. Zanzibar mimi 500,000.
Ukatoa gharama zake za court saver.
Nikatoa gharama zake. Na court saver. Sawa? Na court saver. Nimelipa. Nadhani kwamba kesho labda kesho kutwa kama tutakuwa tumekaa vizuri ya court saver mtaipata tu, haina matatizo.
Kuna swala ambalo linazungumzwa kuwa kuna watu wapo nyuma yako na wanakupa nguvu ya wewe kulishupalia hili la katiba.
Sasa mimi nalishupalia vipi hili la katiba? Mimi nalilia haki yangu. Yaani yake nayo uwe na mtu nyuma. Mimi najua siingii katika mkutano. Sawa bwana? Mimi nataka kuingia. Sasa hili nayo unatakiwa uwe na mtu nyuma. Mimi na uchungu na Yanga, na mimi na uchungu kushiriki katika mikutano ya wanachama wa Yanga. Na siko peke yangu, nina wenzangu vile vile wanachama. Sasa niwe na msukumo wa mtu kivipi ili iweje? Huyo mtu anasukuma kivipi?